Wacha tupigie kanisa makofi. Hii ni 6 million.
6.4 6.4.
Kwa kweli kanisa imefanya kazi mzuri sana, na mimi nimeona hii ndio mwito mzuri. Nataka tushangilie kabisa kanisa kwa ujumla, na marafiki wamekusanya milioni 4,400, 6.4 million. Hebu tupige makofi,
Ile cheki ya Sudi ati ni ya Cherangany, si hapa.
lakini itarekebishwa, no problem. Sasa na ningependa kwa heshima tumkaribishe huyu rafiki yetu Mheshimiwa Senator, kiongozi wa majority, kiongozi mwema, kiongozi ambaye anatembea haraka kuona ya kwamba kazi ya watu inaenda mbele, kiongozi mchapakazi, mkosa mkabila, kiongozi ambaye anaona mbele licha kwamba ni mfupi, kiongozi ambaye alalamiki, hasira yake iko chini, mapenzi iko juu. Mheshimiwa Aaron Cheruiyot Kiptuiyot Komaskasit, hebu tumpigie makofi.
Asante. Okay. Asante ndugu yetu Mheshimiwa Faruk. Basi chief guest wetu Governor Lusaka, Senator rafiki yangu Senator Allan Chesang, viongozi deputy governors wetu ambao wako hapa, viongozi wenzangu MCAs, viongozi wa kanisa na kanisa lote ambalo limekusanyika hapa Kinyoro siku ya leo. Naomba niwasalimu wote. Bwana Yesu asifiwe. God is good and all the time. Kigasta Yesu. Asante. Nataka nitoe shukrani. Huyu Mheshimiwa Faruk alinialika karibu wiki mbili ambayo imepita, akaniambia, wewe Aaron, unajua wewe ni majority leader, lakini kichwa yako bado inafikiria kazi yako ni Kericho peke yake. Kaniambia Jumapili tarehe 14 usijaribu kufanya kazi ingine yoyote, tutaamka na wewe na tutaenda mpaka Kinyoro hapa Saboti. Na akaniambia tafadhali usijaribu kuchelewa. So leo asubuhi niliamka nikavaa vizuri. Ile tu sitawaambia Mheshimiwa Faruk ni kwamba wakati niliamka asubuhi nilikuja kwake kama nimevaa rabas na tracksuit. Faruk akaniambia, wewe kijana, nini mbaya na wewe? Hujui tunaenda kanisa? Kaambia, si ulisema ni Trans Nzoia tunaenda? Na sisi tunaona kwa TV vile maneno yanaelekea Trans Nzoia. Saa ile mkutano inaisha. Saa ile mkutano inaisha, kila mtu anakata mwingine kwa shamba ya mahindi, mwingine wapi. Ananiambia hapana, hapana. Hapo Kinyoro pale tunaenda, watu ni wazuri, watu ni watulivu, na ule mtu ya kuvuruga mkutano ameambiwa asikuje. Sasa nikatulia, nikavaa koti, ndio nimetulia hapo. Lakini si unaona nilikuwa nimekaa mwisho ya kiti bado. Sababu saa ingine nilikuwa naona magari inakuja, vijana wanakimbia, nasema basi pengine ndio huyu amefika. Hapana. Hii Trans Nzoia iko na maneno mingi kabisa. Lakini mimi nashukuru sababu leo ile mahubiri tumepewa na maongeo ya viongozi, mimi nataka nifurahie hiyo kwa sababu padre ametuhubiria vizuri, maneno mazuri kuhusu utendakazi, na pia kujua kwamba wakati tuko na nafasi na fursa kama hii tumtumikie Mwenyezi Mungu, tuwe watu waadilifu, tuwe watu wenye mienendo mema. Kwa hivyo mimi nimeandika padre notes yangu vizuri na sitasahau katika maisha yangu kwamba siku ile tulifika hapa kuna mafundisho mazuri sana ambaye ulitupatia, na mimi nataka nishukuru Mheshimiwa Faruk kwa nafasi hiyo ambaye umenipatia tuweze kupatana na watu wa nyumbani pia, tusalimiane, tujenge kanisa pamoja ili nchi yetu iweze kusonga mbele. Ya pili pia nimefurahia sana nyimbo zile kwaya zetu zimeimba, na niseme ingawaje tunatembea Kenya, ile kwaya iko hapa Kinyoro, standard yake ni ya hali ya juu kabisa. Tulifurahia wimbo zenu.
Mpaka nikasema kweli nimefika pahali tulikuwa tunaenda. Nataka Mwenyezi Mungu awazidishie, awapatie nguvu mnapozidi na kazi yake. Ya nne pia nimefurahia kufika ili kufanya kazi na hawa viongozi wenu ambao wengi wao ni marafiki zangu, akina Mheshimiwa Pukose, Mheshimiwa Allan Chesang, wote viongozi ambao tunafanya kazi nao kule bunge vizuri sana. Daktari Pukose ni chairman wetu wa mambo ya afya na yeye ametuongoza, tumepitisha sheria mzuri sana. Mimi najua tuko na challenges hii ya mambo ya madaktari, lakini ni sawa tu, ni kwa muda. Sijui kama nyinyi hapa Trans Nzoia mnajua, na Mheshimiwa Pukose wewe hukuambia watu kwamba kufikia mwezi wa 7, Julai tarehe 1, ile maneno ya kufanya harambee kwa vijiji ya kusaidia wagonjwa itakuwa ni jambo la historia, sababu ya mpango mzuri sana rais ameleta, inaitwa Universal Health Coverage, ambayo itahakikisha mwananchi yote ako ndani ya ile program. Zamani ilikuwa inaitwa NHIF, lakini kwa sasa inaitwa Social Health, ambayo kila mtu atalipiwa. Wale wanaweza na wako na pesa kidogo, wale walikuwa wanalipishwa 500 kwanza imeshukishwa kutoka 500. Mwananchi wa kawaida kama wengi wenu ambao mko hapa mtakuwa mnalipa shilingi 300 peke yake. Ha? Na hailipi tu kitanda kama zamani. Unajua zamani NHIF ilikuwa inalipa tu kitanda 2000. Hii inafanya test zote mpaka dialysis, sijui gani na gani, scan, hiyo kadi itakuwa inalipa. Na ikipatikana pia maisha yamekulemea kidogo, hauna chochote, huwezi mbele ama nyuma, serikali ya William Ruto inakulipia na unapewa hiyo kadi, unatibiwa vizuri. Na hiyo yote sheria hiyo ililetwa pale bunge katika National Assembly na sisi tukapitisha Senate, na mtoto wenu wa nyumbani huyo Daktari Pukose, daktari ambaye amesoma vizuri, na mimi nampatia pongezi kwa kazi nzuri ambayo amepanga. Seneta wenu pia rafiki yangu sana, yeye amesema kweli, kama kuna mtu anafikiria hakusoma aniulize. Ni kweli mimi nilimuona, tulisoma naye katika chuo kikuu cha Moi University kwa miaka 4 na tukawachana. Ya pili ya ukweli amesema tulikuwa wana youth katika kanisa la AGC, hilo ndio kanisa langu mimi nashiriki, na tulikuwa tunaenda tunahubiri mpaka kule Pokot, tunarudi. Hiyo ni kweli. Amesema tu ati ajui aliniacha wapi. Mimi wewe Senator Chesang, wewe ulibakia kwa washiriki kule nyuma, mimi nimekaribia pale mbele, karibu ninakuwa pastor. Ndio maana unioni huko nyuma pale huko, unajua wamekaa nyuma kwa kanisa. Ya tatu na ya mwisho ni yenye Faruk alisema huyu senator anunulie watu ile soda ya wazee. Hapo sasa mimi sijui. Ile tu ninajua.